Ubungo ni mpya na mambo yake mengi ni mapya. Kwa hiyo tulitaka ardhi ili tupeleke mambo mengi ambayo tulikuwa na waheshimiwa madiwani hapa ambao nipo nao, tumekuwa tukilia sana. Kwa hiyo tulimuomba Mheshimiwa Rais pale tukiwa tunao ufahamu kwamba eneo ambalo tunamuomba lilikuwa tayari limepunguzwa kwa hospitali au zahanati ya masista takriban ekari 14, lakini kulikuwa kuna ekari kama 10 walipewa Bablo Johnson. Kwa hiyo eneo lililobakia kwa taarifa tulikuwa tunazo ni ekari 52, wataalamu wetu walitupa. Lakini walivyoenda kufufua mipaka nishukuru sana wakakuta ekari 75.2. Lakini kwa mapenzi makubwa ya rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli ametupa hati yenye ekari zote 75.2. Nashukuru, tunamshukuru sana. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na kupewa hati hizo tulimwahidi Mheshimiwa Rais tutajielekeza ipasavyo kwenye huduma za kijamii. Na niwaambie tu watu wengi wamekuwa wakipiga simu wakifikiri kuna viwanja vitagawanywa kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Hakuna. Tuna changamoto nyingi sana. Moja, tunatarajia pale tutaweka eneo kubwa la vijana arena. Nikisema vijana arena sio tu sports, sio tu kushika mpira, lakini pia pawepo na majengo complex kwa ajili ya mafunzo ya vijana. Lakini vile vile ndani tuliomba kura tukiwaambia wananchi kwamba tuna wazee wengi wanatoka mijini, wanakuja pembezoni huku. Tunataka tuwaone wazee wasikae nyumbani na bibi zetu, watoke waende sehemu wakakutane. Wakati wa Mwalimu Nyerere kule wale wazee wetu waliopigana vita waliwekewa Tanzania Legion pale Fire. Tunataka kuona jengo la wazee ambalo wazee wanaweza kukutana. Kwa hiyo hili litakuwa ndani ya ile eneo la michezo pamoja na vijana na wazee watawekewa mule. Lakini tuliona waheshimiwa madiwani, tumezungumza, tunakubaliana kwamba tuwe na eneo la soko kubwa. Soko kubwa ambalo tunaona leo Rais Magufuli kafungua pale, lakini wananchi ni wengi sana wanataka kujiinua kiuchumi, na hii ndio malengo ya Mheshimiwa Magufuli. Tuna wamachinga, wafanyabiashara wadogo wadogo wengi sana. Tunatafuta eneo kubwa takriban ekari 5 ili liwekwe vizuri, tupate wananchi wengi sana ili waweze kufanya biashara eneo lile. Lakini eneo lingine pale ndani katika ekari zile ambazo tumepewa, lazima tuweke eneo la kuzikia. Jimbo hili wakati naomba kura, maeneo mengi yamejaa. Wananchi walikuwa wanaomba sana. Sasa baadaye ya kwenda kutafuta sehemu moja moja au watu wengine, mimi nishukuru sana sana. Wazee wetu walituwekea kisutu pale miaka mingi, wamezikwa na mpaka leo watu wengine wazee. Lakini hapo maeneo mengine pale katika lile eneo tunatarajia kuweka iko kidato cha kwanza hadi cha sita, tutaweka hapo cha watoto wa kike, lakini na shule ya msingi kwa jamii husika ya Njeteni Kwembe, hilo nalo litaelekea pale. Lakini eneo ni kubwa, tunategemea mipango miji itakaa vizuri ili tuone jinsi gani inakwenda. Lakini shukrani kubwa sana ni kwa Rais Magufuli. Lakini tusiache kusema ametupa ekari 75.2, si pekee ambazo ametupa. Hapa leo tulipo katika jengo la mkuu wa wilaya ni sehemu ambayo Rais Magufuli ametupa ili eneo pamoja na majengo ya mkurugenzi takriban ekari 27. Sasa ukijumlisha na hizi 75.2 unaziona takriban ekari 102.2 Rais Magufuli ametupa. Kwa kweli ni mapenzi makubwa ya wananchi wa wilaya ya Ubungo, mapenzi makubwa ya wananchi wa jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo kwa pamoja. Kwa kumalizia, kabla hujasema waheshimiwa madiwani nilionao, ipo miradi mingine ambayo kwa fedha za ndani za manispaa zimeendelea kufanya zaidi ya takriban bilioni 5 kwa mwaka huu 2021 tunaenda nao, zimeenda katika miradi ya maendeleo. Lakini pia Rais Magufuli kutokea fedha za serikali kuu ametuletea fedha na miradi kadhaa. Bilioni 1.5 kwa ajili ya hospitali ya wilaya, naijua inajengwa pale Baruti. Lakini milioni 200 upanuzi wa kituo cha afya Sinza Palestina pale. Lakini zaidi ya milioni 400 kwa ajili ya kituo cha afya cha Saranga Kimara. Lakini kuna bilioni 3 jengo la halmashauri. Mnatuona tunaendelea na umaliziaji wa jengo la utawala la halmashauri. Lakini zaidi ya hivyo niseme elimu bure tu anatupa bilioni 2, karibu bilioni 2.7. Na hii ni wilaya, nikizungumza nazungumza wilaya nzima kwa upande wa Kibamba kwa Mtemvu, lakini pia kwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, jumla 2.7 bilioni. Lakini tunaona kuna umaliziaji wa maabara zaidi ya milioni 350, vyumba 18 vya madarasa, pamoja na sisi fedha zetu za ndani tunafanya, lakini pia na yeye katuletea zaidi ya milioni 225. Ndugu zangu, niliona niseme hivyo, lakini wananchi wanajua leo Rais Magufuli anatujengea barabara njia 8.
Tumepata ile interchange pale ya Kijazi, lakini inaenda sambamba na barabara njia na inaanzia Kimara mpaka Kibaha. Zaidi ya bilioni 140 amezielekeza pale. Yaani fedha zetu za ndani. Sasa hizi ni lazima tukae sisi viongozi na tuone tuna kila sababu ya kumpongeza Rais Magufuli. Lakini mwisho kabisa tuahidi, mimi mbunge, lakini na waheshimiwa madiwani wote 14 wa wilaya ya Ubungo, hatutomwangusha Mheshimiwa Rais. Tutasimamia matumizi bora kabisa ambayo yanajielekeza kwa walio wengi na si kwa ubinafsi wa mtu mmoja mmoja au kiongozi mmoja mmoja. Hii tunasema wazi na tunaamini sana chini ya Mheshimiwa DC, mzee wetu kaka yetu Makori, lakini na mkurugenzi Beatrice, wanakwenda Beatrice Dominic, wanakwenda vizuri sana, wanafanya ushirikiano mzuri sana, na mimi niamini kabisa hata wataalamu wataenda vizuri. Asanteni sana, na niwape waheshimiwa madiwani. Ninaye diwani wa kata ya Mbezi Ismail Liangama Malata, lakini pia kwa upande wa Kibamba kwa maana, lakini pia ninaye diwani Bwana Baraka Kimwaga ambaye ni diwani wa Makurumla. Utaona ni diwani wa upande wa pili wa jimbo, maana anatokea wilaya ya jimbo la Ubungo, wilaya yetu ya Ubungo. Kwa hiyo niwakaribishe nao waseme kwa dakika kadhaa ili tuweze kuwashukuru na kuachana. Asante.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.